Hello familia, asante sana kwa kujoin tena katika kipindi chetu cha PAL. Well, kama tulivyosema mwanzo, PAL ni podcast ambayo inatengeneza mahusiano mema baina ya watu wawili au watatu. Tunajua sasa hivi dunia imekumbwa na vitu vingi kulingana na utandawazi na mambo ya hapa na pale. Siku hizi mahusiano watu wanayachukulia poa poa, kila mmoja anafanya lile jambo ambalo anaona ni sawa, lakini kwa big time wanakosea. Kwa hiyo ni vyema kujifunza na kukaa pamoja kudiscuss mambo ambayo yanaweza kujenga familia yako bora au mahusiano yako bora hapo baadaye. Karibu sana. Mimi naitwa Mr. Pal, nitakuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Cha kukukumbusha tu na kukuomba, please usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kukuza hii jamii na kuwapa maarifa watu wengi. Please share na like ili kila mmoja aweze kuona kile ambacho tunakifanya. Okay, bila kupoteza muda, leo naomba tuende kwenye segment ya pili, episode ya pili. Ile ya kwanza tuliongelea hasa kuhusiana na mambo gani ya kufanya kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Tuliona mambo manne ambayo mtu anatakiwa kuyafanya kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Sasa leo bila kupoteza muda nataka tuende kwenye episode ya pili ambayo inasema utamtambuaje mpenzi wako. Baada ya kujua mambo ya kufanya kabla ya kuingia kwenye mahusiano, tunaassume sasa Mungu amekubariki, amekupa neema ya kumpata yule mtu ambaye unamuona unamhitaji na ni sahihi kwako. Sasa katika zile miezi mitatu ya mwanzo huwa mara nyingi tunawaeleza watu au tunawashauri watu ni miezi ya kujuana. Wanaita ukienda kwenye mambo ya science huko wanaweza kuambia is a preliminary period, yani mnafahamiana kwa mambo machache machache ambayo hayo mambo machache ndio yatakuwezesha wewe kumjua huyo mwenzako yukoje na mnaingia kwenye mahusiano gani. Na mara nyingi katika miezi mitatu ya mwanzo huwa tunasema hautakiwi kufanya maamuzi ya haraka sana au maamuzi makubwa, kwa sababu ile miezi mitatu ya mwanzo inakuwa ni miezi ya excitement. Unamhitaji mwenzako, umemwona mara ya kwanza, unatamani uwe naye kila wakati, mwepo wote. Kwa hiyo ni miezi ya udanganyifu kiufupi. Ndio maana tunasema feeling of excitement mara nyingi inakaa mpaka miezi mitatu. Ikishafika miezi mitatu ukiona inaendelea na kuzidi, basi huyo mtu umempenda kweli. Lakini kama haijaendelea na kuzidi, ujue ilikuwa tu ile kitu kipya. Unajua kila mtu akiwa na kitu kipya anakiona ndo chenyewe, lakini baada ya kukizoea kinaondoka. Kwa hiyo miezi mitatu ya mwanzo sio miezi ya kufanya mambo makubwa na kuamua makubwa sana, zaidi ni miezi ya kukaa chini na kutambuana. Sasa leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza kumtambua mpenzi wako kwa kutumia maswali. Ninajua hauwezi ukakaa ukaanza kumuuliza mwenzio maswali, maybe utaonekana huyu vipi, you are weird, sawa. Lakini katika ile kipindi cha excitement, chochote ambacho unachomwambia mwenzako anakifanya na anakikubali. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe kutumia akili yako na kupenyeza maswali yako ya uchokozi, ambao katika hayo maswali ya uchokozi unaenda kumtambua ni nani uliyekuwa naye, ni upi, unatakiwa muhendo vipi ili uweze kutengeneza mahusiano yako mazuri. Sasa nina maswali takriban 15 ambayo sisi tunatakiwa kuyajua na kuyafahamu. 15. Lakini katika hii episode ya leo tutaenda kuangalia maswali matano pekee. Kwa hiyo kila tunavyozidi kwenda tunazidi kumaliza na kuendelea nazo. Sasa utamtambuaje mpenzi ulionaye? Nitakuonyesha maswali haya ambayo katika mazungumzo yenu ya kila siku utakuwa unalichukua moja unamtumbukizia hapo, mnapata ile feeling, unapata information kuhusu huyo mtu, basi inakusaidia kujaji na kujua. Mtu ambaye anahitaji mahusiano bora, nimesema ni yule mtu ambaye anajitoa kutafuta information, anajitoa kutengeneza mahusiano yake yawe bora yeye mwenyewe. Kwa hiyo haya mambo ninayoonyesha hapa yanaweza yasiwe muhimu kwako, lakini kwa mtu yakawa muhimu sana, kwa sababu ukiyatumia vizuri utamtambua vizuri mwenzio na hawezi kukupa shida. Bila kupoteza muda, swali la kwanza ambalo unaweza ukamuuliza mpenzi wako, aidha wa kike au wa kiume, utamwambia sorry, ni jambo gani limekusukuma kuwa na mimi kwenye mahusiano? Ni jambo gani limekusukuma kuwa na mimi kwenye mahusiano? Wengi tunajua tu ile mtu akikutongoza unasema yes I do, nimekupenda pia, lakini tunasahau kuwauliza ni jambo gani ambalo limekusukuma wewe kuwa na mimi. Maybe wewe ni mdada, unaweza ukafikiria kumbe mwenzako amekuwa attracted na wewe kulingana na shape yako, Maybe una makalio makubwa, una hips kubwa, una sura nzuri, nywele nzuri, maybe ndo amekuwa attracted na wewe. Sasa what if hivyo vitu vitaondoka? Inakuwaje? Au wewe mwingine unawezekana umekutana na mtu umekaa naye kwenye industry ambao mnafanyia kazi for a long time. Kwa hiyo mnafahamiana vizuri, mlianza kuwa marafiki, baadaye mmekuwa wapenzi. Umeshawahi kumuuliza ni kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kukuhitaji wewe kwenye mapenzi? Maybe tabia gani aliiona au ni mwenendo upi aliouona ambao imemsukuma yeye kuwa na wewe. Kwa hiyo ukishajua hili swala litakupa wewe msukumo wa ndani kwamba kama hichi kitu ndo kimemsukuma yeye kuwa na mimi, basi ni kizuri, either nikiendeleze zaidi au nikiboreshe zaidi ili kuboresha mahusiano yetu. Na pia utatambua huyo mtu uliokuwa naye ni mtu aina gani kwa kutumia hili swali, either huyu ni mdananda au ni mtu mwenye akili zake na ananihitaji kwenye maisha yake. Swali la pili kwa haraka haraka unaweza ukamuuliza ni kwa namna gani mtu anaweza kukuonyesha upendo. Siku tofauti sasa, maybe umetoka naye leo umemuuliza swali la kwanza, mkaendelea na stori zenu za hapa na pale. Siku nyingine, wakati mwingine tofauti, unaweza ukamuuliza hivi mtu aweze kukuonyesha upendo anatakiwa afanye kitu gani? Linaweza likaonekana ni swali la kawaida sana, lakini ni ukweli usiopingika kwamba kila mmoja hapa duniani ana njia yake ya kuonyesha upendo. Na hii ndio maana inatokea mkanganyiko kwenye mahusiano mengi sana. Utakuta mwanaume anafikiri kwamba kumpa hela mwanamke ndio kumuonyesha upendo. Kumbe hapana, mwanamke yeye anafikiri kwamba ukinipa affection, ukinipa time yako ndio unanipenda. Kwa hiyo mnaanza mnakanganyika. Kuna mwingine anafikiri kwamba niende gym, niwe na mwili mzuri na six pack ndio nitaonyesha upendo kwa mke wangu, au mke wangu atanipenda au mpenzi wangu atanipenda. Hapana, kumbe mwenzako anahitaji kitu kingine. Kwa hiyo kujua ni namna gani mtu anaweza kuonyesha upendo kwa mtu fulani ni vizuri sana ili kuondoa mkanganyiko. Hapa ni pa kujifunza sana. Unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano, wewe kazi yako ni kumtumia text kila wakati, mambo, umekula, umefanyaje, ndio unahisi kama unamuonyesha upendo. Kumbe mwenzako anachukia, anakerekwa. Kwa hiyo yeye upendo anaonyesha kwa namna nyingine zaidi. Ukijua jinsi gani unamuonyesha mwenzako upendo, ni rahisi sana kumhandle. Ni rahisi sana kujua huyu anataka kitu gani. Ni rahisi sana kutengeneza mahusiano bora. Hilo ni swali la pili ambalo litakusaidia wewe kumfahamu mtu unayemhitaji kwa urahisi. Swali namba 3, unaweza ukamuuliza, ninarudia tena, sio unamuuliza consecutively, unaangalia na mood na pia unaangalia na wakati. Miezi 3 ni mingi sana. Haya maswali 15 unaweza ukayaweka vizuri. Swali la tatu unaweza ukamuuliza kwamba ni udhaifu gani ulionao ambao ni muhimu sana kuujua. Tukiwa na feeling of excitement ya upendo, huwa mara nyingi tunasahau sana kuwauliza wenzetu wana udhaifu gani. Sawa, ninajua kwamba ukikaa na mtu kwenye mahusiano muda mrefu utaujua udhaifu wake vizuri na vizuri na vizuri, lakini kuna watu wengine ni very hard to read, ni ngumu sana kuwasoma, itakuchukua muda sana, lakini ni rahisi sana kumuuliza yeye akakwambia na wewe ukatake action. Ni udhaifu gani ambao yeye anao na ni muhimu sana kujua. Jamani, kuna watu wana udhaifu wa pesa. Kutunza pesa. Anaweza kawa ni mtu ambaye anapata pesa sana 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 sana, lakini utunzaji wa hizo pesa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima ujue udhaifu wake ni upi. Kuna mwingine udhaifu wake ni maybe kula sana, kucheza games hizi, kutoka na washikaji, kwenda out. Kuna mwingine udhaifu wake ni hasira. Kuna mwingine udhaifu wake ni wivu. Kwa hiyo haya mambo yote haya yatakupa picha nzuri ya kujua, aha, mwenzangu udhaifu wake ni huu. Kwa hiyo katika huu udhaifu mimi inabidi nimkamilishe ili tuweze kwenda mbele. Bila kujua udhaifu wa mwenzako ni ngumu sana wewe kutengeneza mahusiano bora, kwa sababu kuna wakati utanungunika, utakasirika, kumbe mwenzako ni udhaifu wake, wewe ndio unabidi umbebe na umtengeneze. Kwa hiyo hilo ni swali la tatu ambalo linaweza likakusaidia wewe kumtambua vizuri mpenzi uliye naye. Swali la nne, bila kupoteza muda, ni unaweza ukamuuliza una handle vipi hasira zako pale unapokasirishwa. Narudia tena, kumjua mtu ni kitu kimoja sahihi sana. Kuna watu tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya excitement, tunapenda, tushapenda, sasa tutafanyaje? Wewe unaingia kichwa kichwa, lakini lazima umtambue mtu ni namna gani anaweza kuhandle hasira zake. Kuna mwingine anaingia kwenye mahusiano na mtu baadaye anakuja kulalamika, oh, mimi sijui nimefanya. Tutakuja tutakuuliza, je, ulimfahamu mwenzako vizuri?
Kuna watu wakikasirishwa hawataki kuongea, wanaweza wakakublock, wanaweza kukaa mbali na wewe siku mbili tatu, lakini sio kwamba hakupendi, hapana, ni amekasirishwa na ana hasira. Kwa hiyo usije ukaanza kusema huyu mwanaume sio vipi au mwanamke sio vipi. Ni lazima umfahamu. Kuna mwingine akikasirishwa akiwa na hasira, ndugu yangu, anatumia physical stuffs, anakuchapa vibaya mno, anakutupia hata mavistuli, unaumia. Kwa hiyo lazima ujue mapema, bwana, huyu jamaa akikasirishwa anakuwa hivi hivi na hivi, ili tu kujua ni jinsi gani ya kuhandle. Kumbuka nilisema kwamba kilele cha mahusiano ni ndoa. Sijasema kwamba ndo mwisho, hapana. Kwenye ndoa nako kuna vitu vya kufanya. Kwa hiyo ili wewe uweze kufika kile kilele, lazima uandae maisha mazuri hapa. Lazima umtambue mtu wako vizuri, ili baadaye ukija kuishi naye asikupe tabu. Asikupe tabu. Kwa hiyo lazima ujue hasira zake yeye anazihendo vipi. Akipata hasira yeye anahendo vipi, ili uweze kujua ni jinsi gani ya kuishi naye. Swali la tano na haraka zaidi, umejifunza nini kutoka kwenye familia yako kuhusiana na mahusiano? Nini kimeujaza moyo wako tangia utoto? Baadaye tutakuja kuwa na somo la vichochezi vya mahusiano. Nafikiri tutaleka sawa baadaye, lakini katika jambo moja ambalo linachochea mahusiano ya watu wengi ni background za familia zao. Ni lazima umuulize, katika familia uliokuwa naye umejifunza nini kuhusiana na mahusiano? Kuna mwingine amekuwa kwenye familia ambayo baba anampiga mama, obvious na yeye akija kuwa na mahusiano lazima atakuchapa tu. Kuna mwingine amekuwa kwenye mahusiano ambayo mama labda anamchukia baba, anamuendesha. Kwa hiyo obvious na wewe ukiwa naye huyo mdada ni rahisi sasa kukuendesha na kujifanya yeye ni boss. Kuna mwingine amekuwa kwenye familia ambayo ina upendo, baba na mama wanaonyesha upendo, na obvious naye atakuja kufanya. Wanasayansi wanasema kila mtu, kila binadamu ameumbwa na kitundu fulani kipo kwenye moyo ambacho kinajazwa mambo tangia alivyokuwa utoto. Kama kitajazwa upendo, basi ujue akikua atakuja kuonyesha upendo. Kama kimejazwa ukatili, ujue akikua naye atakuja kufanya nini? Ukatili. Ndio maana kuna, sitaki kuziongea sana, lakini kuna jamii nyingi za Kitanzania watoto wanakuwa wanaona baba anamchapa mama, kwa hiyo naye akikua anamchapa vile vile. Kuna mtu amezaliwa kwenye familia ambayo mama anadharaulika, kwa hiyo naye obvious hawezi kuja kudharau mwanamke, hawezi kuja kuthamini mwanamke, atamdharau tu. Kwa hiyo ni vyema kujua yeye amejifunza mahusiano vipi kulingana na familia yake alikotoka. Je, anaona kuoa wake wengi ni sawa? Je, anaona kukuheshimu ni sawa? Je, anaonaje? Ana upendo upi? Nini kimejaza moyo wake? Ukimtambua hivi, ndugu yangu, utajua unakaa na mtu aina gani na yeye yukoje, ili baadaye uweze kupata shida. Swali la mwisho kwa leo kwa haraka haraka linasema, ni njia zipi unatumia kumheshimisha Mungu kwenye maisha yako? Ni njia zipi unatumia kumheshimisha Mungu kwenye maisha yako? Since the beginning, nimejaribu kuongea na kuliweka wazi kwamba mimi ni muumini wa Kikristo. Haimaanishi kwamba nabagua mtu, hapana, nimejiweka wazi. Kwa hiyo nimelelewa kwenye misingi ya dini, nimelelewa kwenye misingi ya Kikristo, ninaelewa jinsi ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo na mimi natumia nafasi hii kukuonyesha wewe kwamba unaweza kuwa na imani na Mungu na akafanya vile unavyotaka, ili mradi tu umemshirikisha na umeabide na yeye katika kila jambo. Kwa hiyo jambo lingine la kumuuliza mwenzako ni namna gani anamheshimisha Mungu kwenye maisha yake. Guys, ukiwa na mwanamke ambaye ni mcha Mungu, ukiwa na mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, umepata lulu na gold sana kwenye maisha yako, kwa sababu atasaidia kujenerate kizazi chako na pia atasaidia kukushape wewe katika njia iliyokuwa sahihi ili kuweza kumpendeza Mungu. Pia ukipata mwanaume ambaye ana imani kubwa na Mungu na ni mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, umepata lulu tena kubwa sana, kwa sababu mwanaume ni kiongozi. Kwa hiyo ataweka msingi bora kwenye maisha yako ambayo wewe na familia yako na kizazi chako ambazo mnatokana na yeye kitakuwa sawa. Mwanaume ambaye anamheshimu Mungu ni ana hekima. Mwanaume anaheshimu Mungu ana upendo zaidi. Mwanamke anayemheshimu Mungu pia yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo jaribu sana kumuuliza ni namna gani unamheshimisha Mungu. Sawa, sisi ni vijana, tuna mambo mengi, kuna wengine ni walevi, kuna wengine ni nini, lakini guys, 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 time flies. Kuna wakati utafika utatamani kupata kitu fulani, lakini utakosa kwa sababu ulishachezea mambo mengi katika ujana wako, hasa hasa kumtukuza Mungu.
Hakikisha una mwanaume au mwanamke au mpenzi tuseme ambaye anamheshimisha Mungu kwenye maisha yake. Lazima umuulize na lazima ujue, ili uweze kujua ni namna gani unadili na huyo mtu, ni vitu gani utambadilisha, ni vitu gani utamuelekeza zaidi. Kwa hiyo kwa uchache kwa leo tumeangalia hivyo vitu 6 au maswali 6 ambayo unatakiwa kumuuliza mwenza wako pale unapomhitaji. Tunasema pale unapompata miezi mitatu ile ya mwanzo, 3 months, zile za mwanzo inabidi umuulize haya maswali. Na hii miezi mitatu ya mwanzo hutakiwi kufanya maamuzi makubwa, sijui ya kulala naye, sijui maamuzi sijui ya kufanyaje kufanya sex, maamuzi sijui ushaanza kumuita mume. Hapana. Hii miezi mitatu ni miezi ya kujuana, preliminary information zinapatikana hapa miezi mitatu, kipindi watu wapo excited. Kwa hiyo episode inayofuata tutaendelea kuhusiana na haya maswali kuanzia swali la 7 na kuendelea mpaka tutapofika swali la 10, 16. Asante sana kwa kunisikiliza. Endelea kutune in please and subscribe, na kama una maswali au una kitu chochote cha kuniandikia, nitaweka email yangu kwenye description pale box, utaangalia alafu utanitafuta. Asante sana kwa kuni